Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Utengenezaji wa bajeti ya mgahawa una changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna suala la mabadiliko ya bei za bidhaa za vyakula na vinywaji ambavyo havitabiriki na huweza kutokea wakati wowote. Vile vile kuna kushuka au kupanda kwa idadi ya wateja wa mgahawa ambavyo sio rahisi kutabirika na hutokea wakati wowote. Mfano mzuri ni kushuka kwa idadi ya wateja wa migahawa na hoteli nyingi hivi sasa kutokana na athari ya ugonjwa wa COVID-19. Kutengeneza bajeti ambayo ni kamilifu inaweza kusaidia kupunguza athari ya mabadiliko ya wateja na upandaji wa bei za vyakula na vinywaji. Sasa basi, bajeti ya biashara ya mgahawa huwa inatengenezwa vipi? Bajeti ya biashara ya mgahawa ni maelezo ya kifedha kuhusu mauzo, matumizi na faida ya mgahawa katika muda maalum kama vile kwa mwezi au miezi mitatu, sita au hata mwaka. Bajeti inaeleza mambo muhimu kuhusu hali ya kifedha, yaani mapato na matumizi ya muda mfupi na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Unachofanya wakati wa kutengeneza bajeti ni kuweka malengo ya mauzo ya mgahawa na kuweka fedha ya kutosha kuhakikisha malengo yanafikiwa. Bajeti ya mgahawa yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mauzo na mtiririko mzuri wa matumizi ya pesa kwa biashara ya mgahawa. Wakati mwingine makisio uliyofanya ya bajeti ya mgahawa hayafikiwi. Hali hii isikukatishe tamaa kwa sababu ukishapata uzoefu utakuwa unafanya makisio sahihi ya bajeti. Kama kunatokea tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara ya mgahawa, unaruhusiwa kufanya mabadiliko ya bajeti. Sasa basi, hebu tuangalie umuhimu wa bajeti ya mgahawa. Bajeti ya mgahawa humsaidia mjasiriamali katika mambo makuu matatu. Namba moja ni kufanya maamuzi muhimu ya kifedha. Mara nyingi bajeti huwa ni kama dira ambayo husaidia kutathmini hali ya kifedha ya mgahawa kwa sasa na mambo gani ya kutekeleza kusudi kufikia malengo ya muda mrefu ya kifedha ya mgahawa wako. Namba mbili ni maamuzi ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo. Bajeti inaweza kusaidia kutambua maeneo ya kupunguza matumizi na kuongeza mauzo ambayo kwa pamoja hufanikisha muongezeko wa faida katika biashara ya mgahawa. Namba tatu ni upatikanaji wa mikopo. Kama unatarajia kuomba mkopo wa biashara ya mgahawa, utahitaji kuwa na bajeti iliyokamilika inayoonyesha mchanganuo wa mapato na matumizi ya mgahawa wako. Sasa basi, hebu tuangalie utengenezaji wa bajeti ya mgahawa. Kwenye video hii nitaeleza taratibu tano zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya mgahawa. Namba moja ni makisio ya vyanzo vya mapato ya mgahawa. Jambo la kwanza kutafakari wakati unatengeneza bajeti ya mgahawa wako ni kufanya makisio ya kiasi cha fedha ambacho utapata kila mwezi. Vile vile ni vizuri ufahamu vyanzo vikuu vya mapato ya biashara ya mgahawa. Mauzo ya chakula au vinywaji ndiyo chanzo kikubwa cha fedha katika biashara yako ya mgahawa. Baada ya hapo, unaweza kutafakari vyanzo vingine vya mapato ya biashara ya mgahawa.
Namba 2 ni kufanya makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya mgahawa, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ya mgahawa wako ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Matumizi ya kudumu ya mgahawa hujumuisha mambo kama kodi ya pango la mgahawa, malipo ya televisheni kama vile ya DSTV, malipo ya bima, gharama za kutengeneza hesabu za biashara kama utakuwa na consultant anakutengenezea, mishahara ya wafanyakazi, malipo ya mitandao ya kompyuta na kadhalika. Namba 3 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Matumizi yasiyo ya kudumu hujumuisha mambo kama bili za umeme na maji, matumizi ya gesi, matumizi ya petrol au diesel kwa ajili ya magari, gharama za usafiri, gharama za matangazo ya mgahawa, gharama za stationery, gharama za bidhaa za chakula, gharama za bei za vinywaji, gharama za matengenezo ya vifaa mbalimbali, gharama za matangazo ya biashara, gharama za simu, gharama za usafi na kadhalika. Jambo la muhimu ni kuangalia ni kuwa kama mgahawa unapata faida kubwa kuliko makisio ya bajeti, basi inashauriwa kuongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara ya mgahawa kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama mgahawa unapata faida kidogo kuliko makisio ya bajeti, basi fanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyo ya kudumu ya mgahawa. Namba 4 ni kufanya makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya mgahawa ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kuyatabiri na ndio maana yanajumuisha kwenye moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya mgahawa ambayo hayatabiriki. Kwa hiyo ni muhimu kufanya makisio yake na kuyajumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambayo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayakutegemewa. Mfano, deep freezer au air conditioners, kompyuta, simu au hata magari yanaweza yakaharibika ghafla na kuhitaji matengenezo. Namba 5 ni majumuisho ya bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato ya mgahawa, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa mgahawa wako kwa mwezi. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi kwa mwezi hutoa makisio ya faida ya biashara yako ya mgahawa kwa mwezi. Sasa basi, hebu tuangalie mfano wa bajeti ya Mangi Restaurant ambayo iko pale Mwenge. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nitaonyesha mfano wa bajeti ya mgahawa wa Mangi Restaurant kwa mwezi Juni mwaka 2021. Sasa tuanze na mapato. Makisio ya chakula, yaani mauzo ya chakula kwa mwezi wa Juni ni shilingi milioni 8. Na makisio ya vinywaji mbalimbali kwa mwezi huo huo Juni ni milioni 3,500,000. Sasa hapa tunaona jumla ya mapato ya mauzo kwa ajili ya chakula na vinywaji itakuwa ni milioni 11,500,000.
Sasa baada ya kufanya makisio ya mapato, kinachofuata ni makisio ya matumizi ya kudumu. Hapa katika mfano wetu kuna kodi ya pango shilingi milioni 1, kuna matumizi ya intaneti shilingi 50,000, kuna mishahara milioni 5, kuna malipo ya website 50,000, bima 100,000, malipo ya DSTV 25,000, gharama za simu 50,000, gharama za mwanasheria 100,000 na gharama za mhasibu 100,000. Kwa hiyo jumla ya malipo ya kudumu itakuwa 6,475,000. Sasa kinachofuata ni matumizi yasiyo ya kudumu ambayo ni kama ifuatavyo. Ada ya mauzo 20,000, yani sales commission. Generator, matumizi ya generator yamekuwa ni 500,000. Bili za umeme 125,000, bili za gesi 75,000, bili za maji 125,000, stationery 300,000, manunuzi ya bidhaa za chakula na vinywaji ni 1,200,000, matangazo 750,000 na usafiri ni 100,000. Kwa hiyo jumla ya malipo yasiyo ya kudumu itakuwa ni 3,195,000. Sasa makisio ya faida katika hii biashara ya mgahawa kwa mwezi Juni, baada ya kutoa mapato na matumizi, itakuwa ni 1,830,000 kama inavyoonekana hapo kwenye video. Hebu tuangalie umuhimu wa bajeti ya mgahawa. Unapokuwa na makisio ya faida ya biashara yako ya mgahawa kila mwisho wa mwezi, inaweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kifedha ambayo yanaweza kuchangia ukuaji wa biashara yako ya mgahawa. Kwa mfano, kama ukigundua kuwa matumizi ya mgahawa wako ni makubwa kuliko mapato ambayo umeweka kwenye bajeti yako, inakuwa rahisi kufanya uamuzi wa kupunguza matumizi yasiyokuwa ya lazima. Inapotokea kuwa mapato ya mgahawa wako ni makubwa kuliko matumizi, na hivyo mgahawa unalipa kiasi kikubwa cha faida au unapata kiasi kikubwa cha faida, unaweza kuamua kuwekeza faida uliyopata ili kupanua biashara ya mgahawa. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video, nikufahamishe jinsi ya kutengeneza budget ya mgahawa wako. Asante na karibu tena.